Michuano ya CHAN haipo tena, ambayo ilikuwa inataraji kufanyika tarehe 1 mwezi wa pili na kumalizika tarehe ya 28. Tukumbuke mwezi wa kwanza, mwezi wa Januari huwa ni siku 28 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, na michuano hiyo ndipo ambapo ilikuwa inafikia ukomo, lakini waandaaji ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Wakati rais wa CAF anakuja kupitia ripoti ya viwanja tofauti tofauti, tumeona kwa upande hapa Tanzania maandalizi, aliye mwenyewe alifurahi sana baada ya kukagua baadhi ya viwanja, kwa sababu at least kiwanja kimoja kilipaswa kuwa na viwanja vya mazoezi takriban vitano. Ukiangalia Benjamin Mkapa, uwanja ambao ni wa mechi husika ambao huruhusiwi kufanyia mazoezi ulikuwa tayari uko vizuri, asilimia chache sana katika zile 199 zilikuwa zimekamilika, kwa maana ya uwanja ulikuwa uko tayari kufanya michezo ya CHAN. Lakini viwanja vya mazoezi tukumbuke kwamba nyasi bandia hazitakiwi kwenye michuano ya CHAN wala AFCON wala kombe la dunia. Maana yake ni kwamba nyasi asilia. Sasa ukiangalia Meja Jenerali Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinatumia nyasi za asili, lakini kuna viwanja kama viwili ambavyo viko Dar es Salaam, lakini Arusha pia kuna viwanja vingine ambavyo vinachezwa. Haikuwa rahisi Chamazi kutumika wala uwanja wa KMC kutumika kwenye viwanja vya mazoezi, kwa sababu miongoni mwa masharti ya michuano ya CHAN, AFCON hawahitaji na mpaka FIFA pia hawahitaji viwanja vya nyasi bandia, kwa sababu viwanja vya nyasi bandia vinapelekea wachezaji kuumia sana wanapokuwa uwanjani, aidha mazoezini ama uwanjani. Kwa hivyo sisi kwa asilimia 95, nimemsikia msemaji wa serikali Gerson Msigwa amesema kwa asilimia 95 tulikuwa tuko tayari mpaka kufika hiyo siku ya michuano ambayo ilikuwa inatarajia kuanza, ambayo ni tarehe 1 mwezi wa pili. Maana yake zile asilimia 5 zitakuwa zimekamilika. Lakini tukumbuke hatukuwa peke yetu, tulikuwa na Kenya, tukawa na Uganda. Kama Uganda, Kenya kuna viwanja vingine ndio kwanza vimechimbuliwa, yani ndio kwanza vimechimbuliwa. So kama sisi Tanzania tulikuwa bado asilimia 5, what if kwa Kenya ambao wao walikuwa bado kwa kiasi kikubwa, Uganda. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeorodheshwa hapajaorodheshwa rasmi kwamba sababu ni 1 2 3, lakini kwa sisi wadukuzi kulingana na taarifa ambazo tumezipata, pamoja na hivyo timu shiriki zilikuwa ni 19 mpaka kufika jana, ambao hii leo ndo draw pale Nairobi Kenya, ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika leo tarehe 15. Timu 17 ndo zilikuwa ziko tayari, kwa maana timu mbili bado zilikuwa haziko tayari. So kama timu mbili zilikuwa bado haziko tayari, manake ile idadi ya timu 17 ambazo idadi ya timu 19 ambao ni shiriki katika michuano ya AFCON zilikuwa hazijatimia. Kwa kuelekea hii leo draw, manake vigezo vilikosekana, lakini baadhi ya miundombinu pia, viwanja husika, viwanja vya kufanyia mazoezi, ingawa haijatajwa ni nchi gani, lakini ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea michuano hii kusogezwa mbele, pamoja na kusubiri ligi imalizike ili kusudi tuweze kuwa na michuano ambayo itakuwa inatoa uwanda mpana wa hizi timu za taifa kujiandaa zaidi. Lakini mwezi wa 8 tutaathirika pia. Tunafahamu kuna msimu huu kutakuwa na Club World Cup ambayo inachezwa mwezi wa 8, lakini pia kuna zile qualification za Champions League na kombe la shirikisho ambazo zinafanyika, lakini pia ni mwanzo ligi ndo huwa ndo mwanzo wake wa kwenda kuanzaanza, lakini pia kuna AFCON ya Morocco ambayo qualification zake ndio kama hivyo. Kwa mwezi wa 8 ni kama utakuwa na mambo mengi sana. So nafikiri tutakuwa na mjadala pia baadaye, ingawa jana tulizungumza, lakini baadaye tutazungumza zaidi kwa uwanda mpana zaidi.
Sawa, mama, nataka tuzungumzie hii habari ya aibu la taifa, aibu kwa taifa ambayo imetukuta hapa nchini Tanzania baada ya mashabiki wa timu moja ambao wamesababishia aibu kwa Tanzania. Twende kwenye hiyo taarifa sasa ya wekundu wa Msimbazi na rungu la CAF kucheza bila washabiki wao hao. Shabiki wao miongoni mwao yuko ndio Mo.
Kiukweli ni simanzi kwa maana ya Simba, mashabiki wao tunakumbuka msimu uliomalizika wametoka kuwa mashabiki bora, yani wametoka kuwa mashabiki bora barani Afrika.
Wametoka mashabiki bora, wamekuwa mashabiki wa ovyo.
Msimu uliomalizika Simba aliweza kuchukua tuzo ya mashabiki bora kwa kile ambacho walikuwa wanafanya uwanjani, kwamba wanaujaza uwanja vizuri katika mechi zao, na hii lazima tuwe ukweli, Yanga ni wagumu sana kwenda Viwanjani, lakini Simba wamekuwa wepesi sana kwenda uwanjani hasa katika mechi za kimataifa. Lakini kama unataka ujue kile ambacho ulikuwa unakifanya Simba mpaka unachukua hiyo tuzo, tazama mechi zingine, hata kama inakutanisha timu za namna gani, tazama mechi zingine za vilabu barani Afrika, ndo utajua. Kwa sisi ambao tunatazama kila mechi, unaona kabisa Tanzania tuna haki ya kujivunia, na hasa mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wanajaa viwanjani na kufanya timu yao iweze kushinda kwa kushinikiza zaidi. Lakini mchezo ambao ulichezwa dhidi ya Sfaxien, nafikiri ni mchezo wa kombe la shirikisho ambao ulichezwa kati ya mwezi wa 12, namna ambavyo zile vurugu zilivyofanyika na kitu ambacho hakikuwa na taswira nzuri. Tumeona mashabiki wa timu mbalimbali zikifungiwa, miongoni mwao ni Sfaxien wenyewe. Vurugu zilitokea kwenye michezo yao ya ligi dhidi ya Constantine na ikapelekea mashabiki wale kufungiwa, klabu hiyo kufungiwa, na mchezo ambao ulikuwa unakuja ni dhidi ya Simba ambao ni mchezo wa kombe la shirikisho, na wakacheza bila mashabiki. Kwa hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vipo na tunaishi navyo katika soka, ingawa si vitu vinavyotakiwa kuendelea kuwepo, kwa sababu vinapelekea hasara kubwa ndani ya klabu. Si tu hasara ya Simba kukosa mashabiki uwanjani, lakini Simba anatoa zaidi ya milioni 100, dola 4,000, dola za Kimarekani shilingi 4,000 ni zaidi ya milioni 100 na ushehe ambao klabu ya Simba inapaswa kutoa. Lakini nimeona maswali mengi na mijadala ni kuhusiana na mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wao wanalitazama hili swala, kwa sababu wao wanaamini Sfaxien ndio ambao walianzisha vurugu, lakini kwenye mpira huwa ni tofauti kidogo na mambo mengine ambayo yanatokea kwenye jamii. Yaani mpira ni mara chache sana kuangalia chanzo ni nini. Mara nyingi tunaona uwanjani ukipigwa kiwiko alafu mwamuzi akapuliza filimbi, aidha akapuliza ama hajapuliza. Ukishapigwa kiwiko alafu labda let's say ukadondoka chini, huruhusiwi kuamka na kureact kumrudishia yule ambaye amekupiga hicho kiwiko. Maana yake ni kwamba inawezekana mwamuzi akaona pengine wakati mnaruka kugombania huo mpira wa juu, mchezaji mwingine akakupiga kiwiko kwa bahati mbaya, wewe uliyenyanyuka ukareact unaonekana kama vile umedhamiria kwenda kufanya ubaya. Mashabiki wa Simba walianza kufanya fujo na timu ambazo zinatoka katika ukanda wa UNAF kwa maana ya Morocco, Misri, Algeria na timu za namna kama hiyo. Wao tunafahamu mashabiki wao wanaweza wakawa ni mashabiki 100 tu, lakini wanataka kuleta fujo, kutawala. Yes, Simba walitaka kuonyesha na sisi we are Simba, sisi hapa ni nyumbani kwetu, hamwezi kututawala kwa namna hiyo, lakini njia ambayo walitumia Simba ndo haikuwa sahihi. Kama kungekuwa na shabiki ambaye alipigwa, yani shabiki ambaye alitoka amepigwa, tunaweza kusema Simba na wangekamata yule yule shabiki mmoja piga, yani yule yule shabiki mmoja ambaye amempiga wampige, lakini hakuna shabiki ambaye alipigwa. Kwa maana kama hakuna shabiki ambaye alipigwa, mashabiki wa Simba walipaswa kutazama zaidi mbele na kuhifadhi hasira zao, kuona kwa kuwa hatujadhurika, tuachane nao, yani wangewapuuzia wale mashabiki wa Sfaxien kwa sababu ya wasionekana kama wamereact. Kuna act na kureact, tunajua mtu akifanya kitu yeye ameact. Sasa wewe ambao utarudia, manake mnaonekana kama wote mko kwenye level sawa. Kwa kama ni rungu mtapata nyote, na mara nyingi huwa yule ambaye amereact ndiye ambaye anaingia kwenye matatizo makubwa zaidi kuliko pengine hata ambaye ameanzisha. Lakini Simba kwa namna moja ama nyingine wataenda kuathirika katika engo mbili. Sijui wengine wanalitazamaje, lakini kwangu mimi mchezo dhidi ya Constantine nauona ni mchezo ambao Simba alikuwa anahitaji mashabiki kwa wingi sana ili kusudi aweze kupata ushindi wa alama 3, afikishe alama 13, alama ambazo hawezi kuzifikia Constantine ambaye yeye ana alama 12. Kwa maana ya endapo Simba akifanikiwa kushinda mchezo huo, maana yake anasogea mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza si tu unapata nafasi ya kucheza na aliyepo katika nafasi ya pili, na bahati nzuri kombe la shirikisho timu ambazo ziko chini ya msimamo, kwa maana zile timu mbili katika group, timu ya kwanza ndizo timu ambazo zina tabia ya ubingwa. Unamzungumzia RS Berkane, unamzungumzia Zamalek ambaye ni bingwa wa kombe la shirikisho msimu uliomalizika, unamzungumzia USM Alger msimu wa nyuma yake akimfunga Yanga fainali. Hizi ni timu ambazo zinaongoza kundi na Constantine ambaye ndo timu ambazo ziko juu. Maana yake michezo ya mwisho huenda itabadilika, lakini kwa hizi timu zingine tayari zimeshajihakikishia timu kama tatu, Zamalek, lakini Berkane pamoja na USM Alger zimejihakikishia nafasi ya kwanza. Kwa kama Simba atashika nafasi ya pili, moja kwa moja anaenda kukutana na Berkane, anaenda kukutana na Zamalek, anaenda kukutana na USM Alger. Tazama fomu za hizo timu. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya Simba kukwepa hizi timu katika hatua ya robo finali ili kusudi kuweza kukamilisha mpango wao na ndoto zao za kutinga katika hatua ya nusu finali. Kama watashika nafasi ya kwanza, maana yake hizo timu hawatakutana nazo ambazo zina tabia na sifa za kuwa na ubingwa wa kombe la shirikisho. Manake mashabiki walikuwa wana haki ya kwenda kuifanya Simba itimize ndoto zao kuelekea katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mbali na hiyo, faida nyingine, ukishika nafasi ya kwanza unaenda kuanzia ugenini katika ile michezo ya knockout, unaenda kuanzia ugenini kisha unamalizia nyumbani. Tunafahamu inawezekana ukaanzia ugenini labda dhidi ya USM Alger, ukaanzia nyumbani kwao wakakufunga 2-0. Mara nyingi wanasema ujinga ni wakati wa kwenda, wakati wa kurudi hauwezi tena kuwa unauliza bwana, hapa nimefika wapi, kwa sababu ile njia umeshafanyaje, umeshaipita. Kuna zile aggregate, lakini kuna magoli mengi ya kufunga. Mchezo wa kwanza vile utakavyokuwa ndivyo unapopaswa kuwa mchezo wa pili. Kwa faida hiyo pia Simba anaenda kuikosa kwa maana ya kushinikizwa na mashabiki viwanjani ili kusudi aweze kushinda mchezo huo, aweze kuongoza hilo kundi, aanzie away aje amalize nyumbani, lakini pia akutane na mshindi ambaye ni katika nafasi ya pili ambayo tunaamini inawezekana akawa hana hayo makali kwa kiasi hicho kama vile wale ambao wameshika nafasi ya kwanza. Lakini bado tena Simba amepigwa rungu la milioni takriban 100 na ushehe kulingana na kile ambacho kilitokea. Mimi niseme tu kwamba mashabiki, hasa mashabiki wa hapa nyumbani, tumekuwa na utaratibu mzuri sana. Kuna haja ya mashabiki na wao kuzingatia zile kanuni ama sheria 17 za mpira wa miguu ili kuziondoa klabu zetu kwenye matatizo kama haya ambayo timu zetu tunafahamu bado ni nyonge. Kimsingi bado timu zetu ni nyonge katika michuano hii ya Afrika. Huwezi kuizungumza Simba sawa na Al Ahly, Yanga sawa na Mamelodi, isipokuwa Yanga na Mamelodi, Yanga na Al Ahly tunaweza tukazizungumza katika hatua za grupu za, lakini linapokuja suala la knockout wale wenzetu wametuzidi. Kwa hiyo tunahitaji umoja, na umoja ni benchi la ufundi, wachezaji pamoja na mashabiki, tuungane ili kusudi gurudumu liweze kufika katika eneo ambalo tunatarajia.
Sawa.
Labda mimi hapo Mungu nisaidie. Ni aibu kwa kiasi gani hawa Simba wameisababishia taifa?
Haiwezi kuwa aibu ya moja kwa moja kwa sababu Simba ni wa kwanza kufungiwa kutoka katika ardhi ya Mama Samia, kwa maana kutoka katika ardhi ya Tanzania.
Mbele ya Rais Samia.
Simba ni wa kwanza kufungiwa, lakini tusisahau Simba ni wa kwanza kuchukua tuzo ya mashabiki bora barani Afrika kutoka katika ligi ya Tanzania. Lakini ni kwa mara ya kwanza tunaenda ku experience kitu kingine, Simba kucheza bila mashabiki, hawajawahi, na hii inawezekana ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine wao wenyewe performance uwanjani, japokuwa haitoi tafsiri ya moja kwa moja kwamba Simba anaenda kupoteza kwa sababu hana mashabiki, isipokuwa changamoto ya ujio wa tukio jipya. Ni kwa mfano CHAN tumeshindwa kuihandle kwa sababu hatujawahi kuandaa, ndio kwanza tumeandaa, umeona maandalizi hayajaendana na kasi ya muda. Kwa hiyo hata Simba kuna mapungufu ambayo yatajitokeza kwa sababu hawajawahi kwenye maisha yao. Kwenye COVID walishawahi kufanya hivyo, lakini mashabiki 20,000 mpaka 30,000 kwenye COVID hawajawahi kucheza kabisa neutral.
Ya, nafikiri
Kuna mechi moja nimalizie, kuna mechi moja ilichezwa, nafikiri kama si kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa, kulikuwa na gari imetengwa kabisa, gari ya kupiga honi, yani ile gari kwenye ile honi wamekandamiza na jiwe tu. Yaani kwa sababu yule komiteta mtangazaji yule ambaye anatangaza anarusha matangazo moja kwa moja, ule muda ambao anakunywa maji ili kusibaki kimya, unasikia tu ni honi tu, unasikia tu honi tu unasikia.
shangwe zina
Kwa hiyo Simba hajawahi kukutana na mazingira namna hiyo, isipokuwa yeye kwenda away, kwenda kucheza away, amecheza dhidi ya Sfaxien bila mashabiki, lakini yeye ndio mara ya kwanza anakuja ku experience kucheza bila mashabiki. Ingawa kuna shabiki jana ndani ya Sports Junction alisema kwamba kwa nini Simba wasichukue Sauti za mashabiki alafu wakaenda kuzitumia siku ya huyo mchezo, yani zichukue recorded za
Recorded.
Wa play uwanjani.
alafu wa play uwanjani. Tukasema huwa tunazengwe kwa kuwa michezo hiyo ni weekend. Je, CAF wao wamelenga Simba wachezaji wao wasinufaike na mashabiki uwanjani, hizo sauti zitaruhusiwa na CAF ama namna gani?
Mengi zaidi Momo.
Ni majira ya saa 1:15 mpaka 3 kamili za usiku.
Tuangalie hesabu za calculator.
Asante Momo, shukrani sana.
Hesabu za calculator zipo hapo.
Ile timu ambayo imetia